Bwana sifiwe, haleluya. Lakini baada ya miaka 3.5, kwa sababu Israeli itakuwa imegundua, itagundua makosa waliyofanya, itataka kujiondoa. Kwa hiyo ule ubaya wote sasa utakuwa waziwazi. Haleluya! Ndipo sasa itakuwepo kipigo kikubwa, itakuwepo taabu kubwa, itakuwepo taabu kubwa. Bwana sifiwe. Sasa kwa wale naamini wewe hautaachwa. Sema sitabaki. Wangapi wanaamini Kristo atakapokuja mawinguni watakwenda kumlaki? Sasa kwa bahati mbaya wale ambao, na juzi niliona mtumishi mmoja anaanza kuwahubiria wale watakaobaki, ameshaanza kuwahubiria wale watakaobaki, kwa sababu kwa vyovyote vile wapo watakaobaki, na ni afadhali wajulishwe, kwa sababu wakati huo hii neema ya Kristo Yesu haitakuwepo tena. Mtu ataokoka kwa damu yake, mtu ataokoka kwa gharama ya maisha yake. Wengine tu misumari Yesu aliyopigwa, ukiangalia ile filamu ya Yesu, wengine wanalia ile misumari tu, kuona Yesu anavyopigiliwa misumari, wengine wanalia. Sasa kipindi hicho watu wataokoka kwa gharama yao, hasa waliobaki, wakiwa waliokuwa kanisani wakabaki, wale watakomaa. Haleluya! Wale watafanya nini? Watakomaa. Hii nilimebaki, hii nyingine sibaki. Wale watakomaa, lakini itakuwa ni maisha ya tabu. Hautaweza kununua chochote, hautapata jeraha uende hospitali yoyote ile kutibiwa, kwa sababu umemkataa Kristo Yesu. I mean, umemng'ang'ania Kristo Yesu. Haleluya! Hautaugua uzidiwe uende hospitali yoyote utibiwe, maana mfumo wote utakuwa unatawaliwa na adui, na alama yake lazima uwe na ishara, lazima uwe na alama ya kwamba umemkataa Yesu. Upewe ridhaa sasa kwenda dukani kununua, hata kwa pale gengeni, hata gengeni, sio supermarket, hata gengeni hautapata nyanya. Hata yule anayepita mboga hizo hautanunua hata mboga zile. Hautaenda kupanga kwamba dalali, kuna madalali sasa hivi wakutafutia nyumba. Utaenda dalali atakupeleka, kitu cha kwanza hata kupata tu huduma ya dalali, alama iko wapi? Mwenye nyumba hautapata huduma yoyote bila alama ya mtawala yule. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, haleluya. Na atakaporudi sasa mara ya pili, atakaporudi sasa Kristo Yesu mara ya pili, wakati huo atarudi si kusimama mawinguni, atarudi na mguu wake utakanyaga tena nchi. Haleluya! Utakanyaga nini? Nchi. Atasimama katika mlima, ni mlima gani ule? Wa Mzeituni. Atasimama tena Israeli. Haleluya! Wakati huo hatakuwa amerudi peke yake, atarudi na kanisa lake, wale walionyakuliwa. Haleluya! Kwa sababu atakuwa nao atakaporudi, atarudi kuja kuisaidia nani? Israeli kutoka katika mikono ya mbaya. Atatawala miaka 1000. Kipindi hicho tutakuwepo duniani. Sema haleluya. Sijui tutaigundua Segerea tena ya kwetu, sijui. Atasimama tena duniani akiwa atatawala kwa miaka 1000. Kwa kuwa ni mfalme wa amani, kwa miaka hiyo 1000 hapata kuwa na magonjwa, hapata kuwa na wivu, hapata kuwa na ubaya wowote ule. Hii unasikia ubaya ubwela, haitakuwepo. Hakuna mtu utakayekuwa unamlipizia kisasi. Hakuna mtu atahitaji kwenda hospitali. Hakuna niombee mchungaji, hizo simu hazipo, kwa sababu hayatakuwepo matatizo. Kwa nini? Anayetawala ni mfalme wa amani, na yule mbaya atakuwa amefungiwa. Anayechochea mabaya, ndio nako mwambie wewe, anayechochea mabaya ni shetani. Na wakati mwingine unanionea tu, unaponiona mimi mbaya unanionea, lakini nakuwa tu nimetumika. Wangapi wanatumikaga? Mgeukie yako msitumike. Haleluya! Yule aliye kwa miaka ile 1000 anayechochea mabaya atakuwa amefungiwa. Umenielewa? Atakuwa amefungiwa. Kwa hakuna ubaya wowote utakao kuwepo duniani. Wakati huo sisi tunatawala pamoja na Yeye akiwa mfalme, sawa? Yesu atakuwa ni mfalme wa wafalme, umeelewa? Na sisi wengine wote kuanzia kwa Daudi, sawa? Kuanzia kwa Daudi na sisi wote tutakuwa wafalme pamoja naye. Yamkini mpendwa hapa atapangiwa jimbo la New York, yeye ndo msimamizi, rafiki yangu. Yamkini tutakaporudi na Christmas wewe unapangiwa. Haleluya. Na Prince na labda atapangiwa Segerea, jimbo la Segerea, au nafasi Chanika. Po wapi huko anapangiwa labda Tokyo. Hakuna watu wanaopenda mambo manyonge. Mwingine atapangiwa kule Karangazi, mwingine atapangiwa sehemu moja Kagera huko inaitwa Ijuga Nyundo. Nafahamu Ijuga Nyundo Kagera. Bwana sifiwe. Naam. Na nike napafahamu. Nike tena Ijuga Nyundo. Kila mmoja atapangiwa mahali pake. Sasa kanisa la Mungu, kwa imani hii ni vizuri tuyatunze maisha yetu. Sifa itakayofanya tunyakuliwe si haya majukumu ninayoyafanya sasa hivi ya kuhubiri. Kuhubiri kwangu sio sifa itakayofanya nikamlaki Yesu mawinguni. Hii kuhubiri kwangu kuna taji nitapewa tutakapofika kule. Kanisa, mnanielewa? Kama mnanielewa sema amina. Kuhubiri kwangu, Martin, kupiga kwako keyboard sio sifa itakayofanya unyakuliwe mawinguni, lakini ipo ni nini inaitwa, ipo taji la utumishi wako utakaofanya hapa duniani. Kuna taji, lakini sio sifa itakayokufanya unyakuliwe. Kuna taji litavikwa na uchungaji na tabu zote za kichungaji na uvumilivu wote, lakini kuhubiri na kuitwa mchungaji sio sifa itakayonifanya ninyakuliwe. Kuna watumishi wengi barabarani, yamkini na ninyi mpo mnaokwenda kuhubiri barabarani. Najua mnakutana na mambo mengi, mnatukanwa, mnadharauliwa, wengine mnaitwa mnatafuta fedha, japokuwa sio kila anayehubiri pia anahubiri Kristo Yesu. Haleluya! Lakini kupigwa jua na kunyeshewa sio hiyo hasa itakayokufanya unyakuliwe. Ile kunyeshewa na kutukanwa ukavumilia, ipo taji yake baada ya kuwa umefika huko, kwa sababu hata mataji yenyewe tutakaovishwa, kazi zetu zitapimwa. Umenielewa? Hapa ninyi nyote mnaona mchungaji na mnasweti jua kali, mnaona ninafanya kazi, si ndio? Lakini hata hivyo utumishi wangu wakati ule kwenda kuvikwa taji ni utapimwa kwenye tanuru, utapitishwa kwenye moto. Na usishangae, usishangae, usishangae taji yangu ikawa ndogo sana ukilinganisha na wewe uliyepanga vita asubuhi, ambaye hakuna mtu yeyote anamfahamu, anamwelewa. Usije ukashangaa taji yangu yako inang'aa kuliko, pamoja na kwamba mimi nimehubiri na watu wote wanakuja pasta, pasta, baba, watu wote wanatetemeka, baba, baba, lakini ukashangaa taji yako uliyefagia, uliyesafisha pale inanizidi, na hakuna aliyefahamu kwamba nani amesafisha kule tunapokwenda kujistiri. Hakuna hapo, ukiuliza hakuna anayejua. Umenielewa? Lakini unaweza kushangaa yule aliyefanya vile taji yake ikaja kung'aa kuliko mimi ambaye nimesimama na kila mtu anajua kwamba pasta ndio mchungaji wa kanisa. Utofauti wa mataji utapimwa na namna gani, uaminifu upi nimeuwekeza katika huu utumishi ninaofanya.
Ni kwa kiwango kipi? Ni kwa uaminifu gani? Ni kwa bidii ipi? Ni kwa namna gani nimeifanya? Unaweza ukawa hauna jina katikati hapa miongoni mwetu, lakini mbele za Mungu una jina lililo kubwa kuliko mtu yeyote maarufu kanisani, kwa sababu viwango vya Mungu sio viwango vya mwanadamu. Vipimo vya Mungu sio vipimo vya mwanadamu. Kuona kwa Mungu sio kuona kwa mwanadamu. Mungu anapopima kazi yake na kuja kuamua viwango vya taji, ataangalia kwanza, hivi mchungaji pale anahubiri, moyoni nia yake ni ipi? Ujumbe huu anaoleta nia yake ni ipi? Ninyi mtapiga makofi, mchungaji amehubiri, mchungaji amehubiri, lakini Mungu haangalii tu nimeongea. Mungu anaanzia ni motive ipi imenisukuma kuhubiri. Je, kama nimesimama hapa na nyumbani kwangu labda tumelala njaa, ili kwamba sasa nimalize niwatishie mlete hela? Nimehubiri neno la Mungu na nimefungua Biblia. Motive ni ipi? Moja ya vipimo ambavyo atatumia ni kuangalia. Ndio maana alisema yeye haangalii moyo. Amini, yeye haangalii kama wanadamu. Wanadamu huangalia nje, yeye huangalia moyo. Kanisa la Mungu, mnanielewa? Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Unaweza ukaniangalia ukaona nimepigika, au mtumishi wa Mungu kwa kweli yule ndiye ana upako, nimepigika, nanyeshewa mvua, napigwa na jua. Mungu, God does not care about kupigwa na jua na mvua wakati motive ni mbaya. Sisi ndo tutatambua amepigwa na jua, amepigwa na mvua, kwani hakuna ambao wanapigwa na jua, wanapigwa na mvua wakiwa wanauza biashara zao pale. Hamjakutana nao? Haujawahi kukutana mtu anapigwa, ananyeshewa, anatafuta hata kimwamvuli, Bwana sifiwe, ananyeshewa, anapigwa na jua, lakini au fanya biashara. Si ni watu wa Mungu? Haleluya. Kwa hiyo na mimi naweza nikawa nahubiri, nikapigwa na jua, nikapigwa na mvua, lakini niko kwenye biashara zangu. Kwa hicho hakitakuwa kipimo kwa Mungu. Hakitakuwa kipimo kwa Mungu. Mungu ataangalia moyo, namna gani unajitoa katika bidii hiyo, ndio itakaoamua viwango vya taji itakayovikwa. Sawa watu wa Mungu? Sasa tutoke kwenye hivyo viwango, turudi kwenye hii ya kunyakuliwa, kwenye hili andiko tulilisoma. Naomba tunapokuwa duniani tusijisahau, tusijisahau. 99%, karibia 100% ya maisha ya kila siku hayakupi nafasi ya kutengeneza kati yako na Mungu. 99% ya maisha ya leo hayakupi nafasi, si mazingira yaliyo conducive kwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu. Umezungukwa na mazingira ambayo 99% utamkosea Mungu. Kwa inahitaji umakini wa kimungu na moyo uliojiachilia kwa Mungu ili kwamba tuweze kumatch na viwango vya kimungu. Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana asifiwe. Sasa ni kina nani ambao watamlaki mawinguni? Ni kina nani ambao wakisimama mawinguni watakaomlaki? Ni wale waliomwamini wakampokea Yesu akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hilo jambo la kwanza. Waliokiri kwa vinywa vyao wakamwamini Yesu katika mioyo yao, wakaamini katika kufa na kufufuka. Namba mbili, wale ambao sasa wanaendelea kutunza kile walichokipokea, kile walichokipokea. Kanisa la Mungu, mnanielewa? Wangapi mnanielewa? Kwa sababu ya maisha, Wengi sana tunajichanganya tukikutana, tukitoka hapa baada ya ibada, maisha tunayoyaishi wengi sana ni mengine ambayo kumbukumbu ya ufalme wa Mungu ndani yetu ni ndogo sana. Tunabaki na kumbukumbu au image moja ya kwamba mimi ni mshirika wa kanisa fulani, mimi ni mtumishi katika kanisa fulani. Kwa kuwa mimi ni mshirika wa kanisa fulani, kwa kuwa mimi ni mtumishi katika kanisa fulani, hiyo ndio inayochukua nafasi. Ndipo wengi wetu ni rahisi kuendelea kuwa kwenye mtego wa matengenezo tunaposimama kwenye huduma. Jamani, ni kesho na hudumu, naomba nijitakase, nijitenge kwa ajili ya Bwana. Bwana sifiwe, haleluya. Lakini utakaso wetu na kila siku, utakaso wetu ni wa kila siku.